Uhali gani mpendwa mtazamaji wa YouTube channel ya EastAfricaRadio. Naitwa Arbogasti Miaruko. Karibu sana leo Agosti 28, 2020. Taarifa kubwa ni uzinduzi wa kampeni za Chadema ambazo zimezinduliwa leo huko Mbagala ambako mgombea urais Tundu Antipas Lissu yeye ameweza kuongea pale na kutoa hotuba yake ya uzinduzi wa kampeni kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 28 mwaka huu. Taarifa hiyo inasema Chadema leo Agosti 28, 2020 imezindua kampeni za urais kuelekea uchaguzi mkuu utakaofanyika Oktoba 28, 2020. Kampeni hizo zimezinduliwa Mbagala jijini Dar es Salaam ambapo mgombea urais Tundu Lissu amewashukuru wananchi kwa kujitokeza kumsikiliza. Baadhi ya mambo ambayo ameyazungumza Tundu Lissu katika mkutano huo ni pamoja na haya mambo kadhaa ambayo nimeyanukuu na kukuletea wewe, ambayo amesema: ninawashukuruni wote kwa kuja hapa na kunifuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Agosti 4 mwaka huu nilipoteuliwa na chama changu kuwa mgombea urais, nilianza kuandika hotuba ya ufunguzi wa kampeni na leo ningependa niwashirikishe. Miaka mitatu iliyopita mnafahamu yaliyonikuta, lakini miaka mitatu baadaye nimesimama mbele yenu nikiwa hai. Na chechemea chechemea kidogo na nina vyuma vingi mwilini na nina risasi mahali, lakini angalau niko hai. Baada ya kuumizwa nilikimbizwa hospitalini na watu watatu. Gari zilizokuwa nje ya nyumba yangu zote zilipigwa risasi. Jirani kuna binti anaitwa Khadija, baba yake alikuwa naibu spika miaka ya nyuma. Yule binti alileta gari lake pale. Hakukuwa na hela za kukodi ndege kunipeleka Nairobi. Kuna mbunge mmoja wa CCM, naomba nisimtaje jina kwa sababu wataanza kumfanyia fitina, lakini hizo pesa za kukodi ndege kunipeleka Nairobi zilitolewa na mbunge wa CCM, naomba nimshukuru. Hatutajitoa kwenye uchaguzi. Tutakachofanya kuanzia leo nchi nzima, katika kila mkutano wa kampeni, hoja yetu ni wagombea wetu walioondolewa kinyume cha sheria warudishwe bila masharti yoyote, na hata vyama vingine warudishwe. Hatuna shida na wagombea wa CCM, pamoja na kwamba tunafahamu magumashi yao, tunataka tupambane nao kwa hoja. Kama wanatushinda, watushinde kwenye hoja na sio kwenye uhuni wa mezani. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo nimeyanukuu kutoka kwa mgombea urais wa Chadema Tundu Antipas Lissu ambaye yeye amezindua rasmi kampeni zake hii leo Agasti 28 kuelekea Oktoba 28 ambapo utafanyika uchaguzi mkuu. Endelea kusubscribe YouTube channel ya EastAfricaRadio pamoja na kuweka notification ili tunapopandisha taarifa unaipata mapema sana, unakuwa wa kwanza kuipata taarifa tunayopandisha endapo utaweka notification baada ya kusubscribe.